Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah, sifa zote njema zinamstahiki Allah muumba wa mbingu na ardhi. Yeye ndiye katufikisha katika siku kama hii. Tunaanza kwa kikao chetu kwa kuwa tunawatakia kwanza sifa nzuri kabisa wa kufanya hichi kikao ambao wamekifanya. Sifa zote njema tunazistahiki ni mwewe wazazi ambao mlijitolea wanafunzi wenu kuja kusoma hapa, tunawashukuru sana kabisa. Naam, tunaanza kwa mwanafunzi wa kwanza wa somo la zero, Najma Shafi.
وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنحوذ معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا الآر. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا الآر. سنحوذ معاركنا معهم.
Najma Shafi, nini maana ya i'rabu? Naam. Swali la pili, nini maana ya dini? Dini maana yake?
Dini maana yake njia.
Naam. Swali la tatu, soma i'rabu zote. I'rabu zote ambazo unazijua.
Irabu herufi za sauti. Atel wasli mustari wenye kunyooka. Harakati haraka. Tanwini zinasomwa aina moja. Bayanu madani tatu. Bayanu madani tatu. Fatan a, kisan i, zumen u, fataten a e, kisaten i e, zumeten u e. Sikne efu bubu shada ni kukaza sauti. Mada ni kupaza sauti. Fatha mamduda ni kukokota sauti. Kisra mamduda ni kukokota sauti. Zumen mamduda ni kukokota sauti.
Naam, mashallah, jazakillahu khaira. Allah kujaze kheri Najma. Swali la kwanza, soma kisomo cha dini chote.
Dini. Nini maana ya dini? Dini maana yake njia. Nguzo za dini ni ngapi? Nguzo za dini ni tatu. Ya kwanza Uislamu, ya pili imani, ya tatu ihsan.
Allah. Naam, swali la pili, nini maana ya fatha na kisra na dhamma?
Uislamu maana yake ni kukogota.
Fatha maana yake, maana ya fatha.
Kukogota
Naam, maana ya kisra, kasra. Maana ya dhamma.
Ni kukaza sauti.
Naam. Swali la tatu, nguzo za dini ni ngapi?
Nguzo za dini ni tatu.
Mashallah. Zitaji.
Ya kwanza Uislamu, ya pili imani, ya tatu ihsan.
Naam, mashallah. Jazakillahu khaira, barakallahu fik. Naam, swali la kwanza, zitaje nguzo za dini.
Tatu.
Nguzo za dini ni ngapi?
Tatu.
Zitaje. Ya kwanza.
Ya kwanza Uislamu, ya pili imani, ya tatu ihsan.
Naam. Swali la pili, nini maana ya fathatani na kasrateni na dwamateni? Tuambie maana ya fathateni. Swali la tatu, nini maana ya khatil wasli? Khatil wasli maana yake? Toa sauti, sauti.
Mada ni kupaza sauti. Fatha mamduda ni kukogota sauti. Kisra mamduda ni
Naam, hasbuka, hasbuka. Basi basi, mashallah, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Unaweza kwenda. Nini maana ya harakati? Maana ya harakati, harakati maana yake nini? Naam. Swali la pili, nini maana ya sikni? Sikni, sikni maana yake? Naam. Nini maana ya shadda? Shadda, shadda. Nini maana ya madda? Madda.
Mada ni kupaza sauti.
Swali la tatu, nini maana ya Uislamu?
Maana yake kutumia sheria za
Naam. Maana Uislamu. Naam, mashallah, barakallahu fik, jazakillahu khaira. Wewe ndio unaruhusiwa kwenda. Swali la kwanza, dua ya ufunguzi wa swala.
A'udhu billahi minash shaitani. Bismillahir rahmanir rahim. Du'a ul-istiftah, ya ufunguzi wa swala. Subhanaka, ametakasika. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, wa bihamdika, sifa njema zote ni zako, wa tabaraka smuka, na limetukuka jina lako, wa taala jadduka, na utukufu ni wako, wala ilaha ghairuka, na hapana mola apasaye kuabudiwa.
Mashallah, mashallah. Swali la pili, soma Suratul Fatiha yote na tafsiri yake.
A'udhu billahi minash bismillahir rahmanir. Suratul Fatiha, sura ya ufunguzi. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema anazistahiki Mwenyezi Mungu, mola wa viumbe vyote. Arrahmani rahim, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, Utuongoze kwenye njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta, njia ya wale, sirata alladhina an'amta, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirika, wala dhalina, wale waliopotea.
Naam, naam,
Mola wetu tukubalie.
Naam, mashallah. Sawa. Swali la tatu, dua ya rukuu, ya kurukuu.
Dua ruku, dua ya kuruku. Subhana rabbiyal azim, ametakasika Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Subhana rabbiyal azim, ametakasika Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Subhana rabbiyal azim, ametakasika Mwenyezi Mungu aliye mtukufu.
Mashallah, mashallah, barakallahu fik, jazakillahu khaira. Hamza. Naam, swali la kwanza, dua ya itidali.
Dua ya itidali. Samia Allahu liman hamidah, aliyemsifu.
Naam, swali la pili, dua ya kusujudu.
Subhana rabbiyal ala,
Naam, swali la tatu, dua ya kada.
Rabbi ghfirli, Mola wangu nisamehe.
Naam, mashallah, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam. Naam, Razia Shafi, swali la kwanza, dua tashhud.
Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Attahiyatu lillahi, maamkizi mema ni yake Mwenyezi Mungu. Wassalawatu wattayyibatu, na rehema na mazuri yote. Assalamu alaika, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ewe nabii na rehema zako na baraka zako. Assalamu alaina, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yetu sisi wote. Wa ala ibadillahi salihina, na kutokana juu ya na waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Ashhadu an la ilaha illa Allahu, na shahidilia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Naam, swali la pili, nini maana ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in?
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Swali la tatu, Suratul Fatiha inapatikana kwenye ukurasa wa ngapi? Naam, mashallah, jazakallahu khaira. Na unaweza kwenda. Ila Shafi Shela Huseni, swali la kwanza, Swali la kwanza, Suratul Fatiha ina haya ngapi? Aya ngapi?
Suratul Fatiha ina aya 7.
Naam, swali la pili, nini maana ya assalamu alaina?
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yetu.
Assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuambie maana yake.
Ewe nabii na rehema zake na baraka zake.
Mashallah. Swali la tatu, nini maana ya ghairil maghdubi alaihim wala dallin? Maana yake.
Sio njia ya wale waliokasirikia na wale waliopotea.
Mashallah, jazakallahu khaira. Unaweza kwenda. Musa Yusufu, swali la kwanza, Suratul Fatiha imeteremkia wapi? Suratul Fatiha imeteremkia wapi?
Maka.
Swali la pili, nini maana ya amin?
Ee Mola wetu tukubalie.
Allah. Swali la tatu, nini maana ya assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh?
Ewe nabii na rehema zake na baraka zake.
Naam, mashallah, mashallah, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam, unaweza kuenda. Naam, swali la kwanza, tutajie majina masura na maana yake. Majina masura na maana yake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Suratul Fatiha, sura ya ufunguzi. Suratul Nas, sura ya watu. Suratul Falaq, sura ya ulimwengu. Suratul Ikhlas, sura ya utakaso. Suratul Masad, Suratul Lahab, Suratul Tabbat, sura ya maangamizo. Suratul Nasr, sura ya msaada. Suratul Kafirun, sura ya makafiri. Suratul Kauthar, sura ya heri nyingi. Suratul Maun, sura ya misaada midogo midogo. Suratul Quraish, sura ya Makuraish. Suratul Fil, sura ya tembo. Suratul Humaza, sura ya watetaji. Suratul Asr, sura ya Alasiri.
Naam, mashallah. Suratul Asri inapatikana kwenye ukurasa wa ngapi?
Suratul Nasr inapatikana kwenye
Suratul Asri.
Suratul Asri.
Yeah.
Suratul Asri inapatikana kwenye ukurasa wa 601.
Swali la tatu, tusomee Suratul Humaza na maana yake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa. Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wailul likulli humazatin lumaza, ole wake kila mtetaji na msengenyaji. Alladhi jamaa malahu wa addada, ambaye amekusanya mali na akaihesabu. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani ya kuwa mali yake itambakiza milele. Kalla layumbadhanna fil hutama, na akome atatupwa katika kivunjavunja. Wama adraka mal hutama, na ni nini kinachokujulisha ni nini kivunjavunja? Narullahi lmuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Allati tattali'u ala al-afida, ambao unapanda nyoyoni. Innaha alaihim muqsada, hakika huo utafungwa nao. Fi amadin mumaddada, kwenye nguzo zilizonyooshwa. Allahumma amin.
Nini maana ya Qur'an?
Quran maana yake ni
Maana ya Qur'an.
Quran maana yake ni unyenyekevu chini ya sheria za Allah.
Maana yake?
Quran ni unyenyekevu chini ya sheria za Allah.
Naam. Swali la pili, Suratul Masad inapatikana kwenye ukurasa wa ngapi?
Suratul Masad inapatikana kwenye ukurasa wa 603.
Tusomee Suratul Maun na tafsiri yake.
Suratul Maun, sura ya misaada midogo midogo. Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule anayekadhibisha malipo? Fadhalika alladhi yad'u lyatim, basi huyo ndiye anayemsukuma yatima. Wala yahuddu ala ta'ami lmiskin, na wala haimizi kumlisha maskini. Fawailun lilmusallin, basi adhabu kali itawapata wenye kusali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza sala zao. Alladhina hum yuraun, alladhina hum yuraun, Ambao wanajionesha. Wayamnauna almaun, wao huku wazuia msaada. Bismillahi rahmani rahim. Inna.
Mashallah, mashallah, jazakallahu khaira, Allah kujaze kheri. Naam. Shamimu Mosi, swali la kwanza, Suratul Kauthar inapatikana kwenye ukurasa wa ngapi?
Suratul Kauthar inapatikana kwenye ukurasa wa 602.
Naam. Swali la pili, taja majina haya mawili ya Suratul Masad.
Suratul Masad, Suratul Lahab, Suratul Tabbat.
Soma Suratul Fili na maana yake yote na maana yake.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, hukuona jinsi Mola wako alivyowatenda wale wenye tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, hakufanya vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, akawapelekea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, wakiwatupia mawe ya udongo wa moto. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawafanya kama majani yaliyoliwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Liilafi Quraish.
Hasbuka, hasbuka, mashallah, Allah kujaze kheri. Sura ngapi idadi yake?
Qurani ina sura 114.
Na mashallah. Swali la pili, Suratul Fil ina aya ngapi?
Suratul Fil ina aya 5.
Swali la tatu, soma Suratul Quraish na maana yake.
Suratul Quraish, sura ya Makuraish. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Liilafi Quraish, kwa walivyozoea Makuraish. Ilafihim rihlata shitai wasaif, kuzoea kwao safari za kusini Yemen na kaskazini Sham. Falyabudu rabba hadha albayt, basi na wamwabudu Mola wa nyumba hii. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum an salatihim sahun wayamnauna almaun.
Naam, barakallahu fik, jazakallahu khaira, Allah kujaze kheri. Unaweza kuondoka. Rashidi Yahya, swali la kwanza, sura ya 104 ni sura gani?
Sura ya 104 ni Suratul Fil.
Swali la pili, Suratul Ikhlasi inapatikana kwenye ukurasa wa ngapi?
Suratul Ikhlas inapatikana kwenye ukurasa wa 113.
Swali la tatu, tusomee Suratul Kafiruna na maana yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Suratul Kafirun, sura ya makafiri. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'budu, na wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu. Wala ana aabidun ma abadtum, wala sitoabudu mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu. Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu nami nina dini yangu.
Mashallah, mashallah, barakallahu fik, jazakallahu khaira.
Allah kujaze kheri.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika siku kama hii ambapo tukuwa na musabaka mkifaransa wanaweza kuwa naita ni competition, alafu mkiswahili naita mashindano, tena mashindano ya kheri, mashindano ya ukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu na sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wazazi wanaolelea hapa watoto, tumependa kuwashukuru kwa kutoa muda wenu haswa kuja hapa kusikiliza watoto wenu na kufuatilia musabaka huyu, na mwalimu pia na wanaosimamia madrasa kama hii, hajati wetu hapa bibi, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wenye faida. Huyu ndio ule wakati Mwenyezi Mungu anaupenda mwanadamu autoe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba khairukum man taallama alquranu wa allamahu, mbora wenu kwa nyinyi, mbora mzuri sio yule mwenye manyumba, mwenye kujifaharisha, mwenye afya iliyokuwa bora. Mbora wenu katika nyinyi ni yule aliyeisoma akasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani, na ndio imetusimamisha hapa kwa siku ya leo. Na si kusoma tu, akawasomesha wengine. Kuna fadhila kubwa na ujira uliokuwa mkubwa. Wazazi muwe na nasaha kwa watoto wenu katika kuwafunza Qur'ani, kwa sababu hii ndiyo itakuwa nguzo ya kwanza yaumul qiyama kwa mzazi kujivunia mtoto wake. Mtoto akiisoma Qur'ani, kesho atakutetea, atakuokoa na moto wa Jahannam. Hata Mwenyezi Mungu atampa fursa ya kuwaokoa wale ambao walishaelekea motoni kwa sababu ya hii Qur'ani. Lakini majuto leo wazazi wanadharau, kitabu kiko nyuma. Lakini kheri, kuna watu wameelewa kheri ya Qur'ani, wanaelewa dini, wana uchungu na dini, wako tayari kujitoa kukisimamisha kitabu cha Allah na sheria za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Wako tayari kutoa vyao. Ona kama hawa wangepangisha nyumba zao wakapata pesa, wangepata pesa mwisho wa mwezi, lakini mashallah walitoa wakaona kwamba wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hakuna chochote duniani tunapita. Wakaikumbuka akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema akhera ndiyo itakayebaki milele, hii dunia inaondoka. Wametoa vyumba vyao, watoto wanakuja kusoma hapo. Tulikuwa tunapendelea wazazi wote wangekuwepo, lakini muda haukuturuhusu. Mwenyezi Mungu awalipe kheri waliojitolea. Na nyinyi wazazi mnalelea watoto hapa, muwahimize wengine, ili jambo ni jambo likubwa. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu aliyejitolea hapa, popote alipo, umlipe kheri na familia yake, umlinde na kila la shari. Na kwa msabaka huyu tumefanya, tumejaribu, ndo turu ya kwanza kwa hapa sisi kufika, lakini nadhani insha Allah kwa turu nyingine Mwenyezi Mungu akituwezesha tutafanya makubwa zaidi ya haya. Sasa kwa hiyo kufupisha maneno na kuwaruhusu wazazi waweze kuelekea kutafuta kibarua na wengine majukumu ya nyumbani, tulikuwa tunataka tuanze na wale watoto ambao walishiriki. Wale watoto ambao walishiriki, Shekhe falyatafadhal, unaweza kuwaita wakaja hapa mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote waliofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe tuwe miongoni mimi na wewe, Allahumma amin. Waja Allah, kwanza tunaanza kuita washirika. Shirika ambaye wa kwanza ni Haula Isa, lakini tunaanzia kwa chini. Haula Isa.
Aula Isa, Najma Shafi, Rahma Hassan, Safia Juma. Hao ndio walioshiriki fasli ya 0. Na Asma Hassan. Fasli ya 0 wa kwanza ni Safia Juma.
Takbir. Takbir.
Safia Juma wa kwanza.
Takbir.
Rahma Hassan.
Takbir. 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 Takbir.
Fati Mosi.
Takbir. Takbir. Takbir.
Wa pili ni Musa Yusuf.
Takbir. Takbir.
Tatu ni Firdaus Hamza.
Takbir. Takbir. Takbir.
Wa kwanza, mshindi wa kwanza ni Saidati Farijadi.
Takbir. Takbir. Tueni sauti kubwa.
Pili Shamimu Mosi.
Takbir. Takbir. Takbir.
Mshindi wa tatu ni Hajara Hassan.
Takbir. Takbir. Takbir.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada, mtatusamee mapungufu kama binadamu. Na nilikuwa nataka bi mkubwa na yeye tulikuwa tumemwandalia zawadi, asimame aje achukue bahasha yake. Mashallah.
Takbir. Takbir. Takbir.
Tunatoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimfikie wa mwisho wa nabii na si mwingine mtume wetu Muhammad wasallam, na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote wema wataofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya mwisho insha Allah.
sallallahu alaihi
Tunamwomba Allah hiyo siku ya mwisho tuwe nyuma ya kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi.
Tena ninatoa shukurani mara ya pili kwa kina mama waliodiriki msabaha watoto, Mungu akulipeni.
Amin.
Maana yake sisi tulikuwa tunahitaji ni 15, lakini wamejitolea ni 9, wakina baba wawili nafikiri wako mkundi la wale wakina mama. Mungu akulipeni. Wallahi natoa shukurani na nafurahi. Kufurahi kwangu kwanza hii nyumba kuingia Qur'ani. Ili neno nililiweka, nilikuwa na usongo nalo sana sana sana. Mwanzo wa maisha yangu tuseme, nililelea Maka, wallahi Mwenyezi Mungu nikaenda hija, alafu nikalia hivi, Mwenyezi Mungu nisaidie, chochote utachonipa, ikiwa mimi nitakuwa ndio msimamizi, basi wallahi niingie Qur'an. Na kweli watu walikuwa wananipangia hapo, wanasema hapa nyumba ya kupanga, hapa nyumba ya kufanya hivi, hapa, nawasikiliza tu. Nia yangu ilikuwa sema hata chumba kimoja, nikiwa na juhudi chumba kimoja Qur'ani. Lakini nafurahi sana kuona hii nyumba inaingia watoto wa Qur'ani, wa mama wa Qur'ani. Hapa tunasoma mama wazima hapa saa 10, ndugu zetu na wenyewe waje tusome pamoja. Hii nyumba si ya mtu, wallahi si ya mtu kabisa. Mimi nataka nijenge hapa pote, sio sikufanya plan. Plan yangu ilikuwa ni baraza tu, wanaambia nini, nataka baraza kubwa kuenea mama, kuenea baba, Ingekuwa kiwanja kubwa cha kuzidia, ingekuwa ni baraza kuzidia kabisa, wangesema ni ukumbi kwa jinsi nilikuwa ninavyotaka mimi. Lakini hata hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu mkirimu wa kila jambo. Natoa shukrani kwa waliotupa zawadi, Mungu amlipe mfadhili wetu, Mungu amzidishie, ampe riziki, amzidishie wallahi kwa kila kitu atachokitafuta.
Amin.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina mengi, tunaokoa muda. Shukrani. Shukuru baba yangu.
Kwa neema na maneno mazuri ya Hajati, Allah amlipe kheri, ampe umri na afya, amkinge na maradhi, ampunguzie uzito anao, ampe riski yenye kuendelea nzuri yenye haina changa hata kidogo, na sisi tuliodiriki hapa Allah atupe kheri.
Amin. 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 Amin.
Mashallah, nilikuwa nataka wale ambao waliopata zawadi tupige picha pamoja na wazazi na video ya wazazi ili tukamilishe jambo mashallah.
Herufi za sauti. Hatil wasli, mstari wenye kunyooka. Harakati haraka. Tanwini zinasomwa aina moja. Bayanu mada ni tatu. Bayanu mada ni tatu. Fathan a, kisran i, dhummen u, fathaten a, n, kisraten i, n, dhummen u, n. Sikne herufi bubu, shadda ni kupaza sauti. Mada ni kupaza sauti. Fata mamduda ni kukokota sauti. Kisra mamduda ni kukokota sauti. Dhumme mamduda ni kukokota sauti.
البتار. سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا الآر. سنحوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنحوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. وسنمضي ندك معاقلهم بدوي دام يقلقهم، وسنمحو الآر بأيدينا وبكل القوة نردعهم. وسنمضي ندك معاقلهم بدوي دام.
Laila TV, elimu ya uhakika.